Hakuna mtu atasimamisha akina Sifuna, hakuna. Nataka niseme hivi, Mheshimiwa William Ruto, uko na wakora, kuna wakora wamekuzingira. Kuna mtu anaitwa Atandi, kuna mtu anaitwa Omolo Raymond, futa hao kazi. Hawa hawezi kudanganya, hawezi kudanganya nchi mzima, hatu watu hawataingia Kisumu, na wanakuja Kisumu wanajaza uwanja kuliko hata venye wewe ujaza uwanja. Kwa hivyo futa hawa watu kazi, hakuna kitu wanakusaidia, wanakula pesa ya bure na hakuna kitu wanakusaidia. Futa hao kazi. Hii nafasi kwa majina anaitwa Chinusu, Kakamega County, Malava constituency, Manda Shivanga Ward. Nataka nianze hivi kabla niende kwa mada.
Mr. Speaker, dakika moja. Si huyu youth leader ametoka hapa akitukana Wa mama.
Aende nyuma.
Si yeye pia atumie common sense.
Nikianza kabla niende kwa mada, nataka niseme hivi, nataka niambie IEBC chairman Erakon ama anaitwa nani? Ethanon. Can you extend anaitwa Erakon? IEBC chair, nataka nikuulize nikiwa hapa Jacaranda, kindly uta extend hii muda ya kufanya registration ya voters. Na kuomba nikiwa Jacaranda, extend hiyo muda kwa sababu kuna watu wengi hawajachukua. Kuna watu wengi hawajachukua kura. Kuna wengine hawana ID, lakini nataka niombe hivi kwa wale wenye kuna ID wako tayari kuchukua kura. Kuna wale hawajachukua, hata kwangu nyumbani kuna wale wameniambia, watu kadhaa wanaomba hiyo muda extendiwe. Kwa hivyo nakuomba ya kwamba extend muda wa kuchukua kura. Nikienda kwa mada, nataka nianze, mtu amesema hapa ile mada ya kina Sifuna. Nataka niseme hivi, sidhani kama akina Sifuna na kina Babu Owino na Orengo waliingia Kisumu, na hata mimi mwenyewe mpaka nilikuwa na wasiwasi, na mimi ni mtu wa one term. Hakuna mtu atasimamisha akina Sifuna, hakuna. Nataka niseme hivi, Mheshimiwa William Ruto, uko na wakora, kuna wakora wamekuzingira. Kuna mtu anaitwa Atandi, kuna mtu anaitwa Omolo Raymond, futa hao kazi. Hawa hawezi kudanganya, hawezi kudanganya nchi mzima, hatu watu hawataingia Kisumu, na wanakuja Kisumu wanajaza uwanja kuliko hata venye wewe ujaza uwanja. Kwa hivyo futa hawa watu kazi, hakuna kitu wanakusaidia, wanakula pesa ya bure na hakuna kitu wanakusaidia. Futa hao kazi, ni sawa. Haya, nikirudi upande wa Sifuna, nataka niambie Edwin Sifuna, nimesikia hapa mtu memba amesema ya kwamba chama cha ODM James Orengo anataka upate leader. Nataka niambie Sifuna, Sifuna lazima ujipange. Sisi kama Waluhya, mimi nakuomba nikiwa hapa Jacaranda, lazima ujipange. Wacha kuangalia chini, wacha kuangalia chini Sifuna, lazima tujipange bana, lazima ujipange. Rudi kule nyumbani bwana Sifuna, kuja nyumbani, chukua mafia. Kuna political mafia kule nyumbani na kina Oparanya. Oparanya ni machinery. Kuna mtu anaitwa Mukhisa Kituyi ni machinery. Enda chukua wazee wakaisha wakusaidie hii vita. Hii vita si rahisi. Hawezi enda peke yako na ufaulu bwana Sifuna. Mimi nakuomba urudi nyumbani, utafuta hao watu, twende kwa vita tukiwa wote. Na nikimalizia, nataka niseme hivi. Lazima watu wa Uluyani tuungane. Hatuwezi endelea kusema mambo tukirudia hapa na hatujafanya nini, hatujaungana. Lazima tuungane. Sifuna, rudi nyumbani, chukua kina Oparanya, tukae kwa meza moja, tukitoka nje tukuje na sauti moja, ndio tuita hao watu wengine. Ni wakati wetu wa kuita watu wakuja kwa meza yetu, si kila mara tunaita watu, tunaitwa kwa meza ya watu wengine. Nakwambia nikimaliza haya, bwana Sifuna, kumbuka tulikuwa na mtu na kiongozi kule Western, alikuwa amefikia hii kiti sana, alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa. Kijana Wamalwa wakati iligunduliwa yeye ndiye anaenda kuchukua kiti, ako wapi? Alienda wapi?
Sayuni.
Alienda Sayuni. Nataka ujihadhari, jihadhari na ujipange sana bwana Sifuna. Asante bwana Spika.
Na wasichana amepewa.
Mr. President, sir.